Chama cha Social Democratic nchini Ujerumani, SPD, kwa mara ya kwanza ndani ya historia yake ya miaka 155 kimemchagua mwanamke kuwa mwenyekiti wake. Andrea Nahles alichaguliwa hapo jana kwa zaidi ya asilimia 66 ya kura za wajumbe kwa mkuu wa chama hicho, akimshinda mpinzani wake Simone Lange, meya wa mji wa Flensburg. Nahles alikuwa tayari ni mkuu wa SPD bungeni na sasa ana jukumu kubwa la kukiunganisha tena chama kufuatia mpasuko kwenye uongozi wa juu uliotokana na matokeo mabaya kwenye uchaguzi mkuu wa Septemba mwaka jana. Utafiti uliochapishwa na taasisi ya Deutschland Trend siku ya Alhamisi ulionyesha kuwa asilimia 47 ya wapiga kura wana mashaka endapo Nahles anaweza kukiunganisha tena chama chao na kukitoa kwenye mkwamo wake wa sasa. Hata hivyo, kiongozi huyo ambaye amewahi kuhudumu kama waziri wa kazi kwenye serikali kuu anatambulika kwa msimamo wake kuelekea siasa za nje, ambapo anataka Ujerumani isiwe na sera legelege dhidi ya Marekani na Urusi.